Mwenda zake kwenda zake. Kipindi chote nilichokuwa Kenya nilikuwa nafanya kazi zangu zote za kuendesha Chadema, za kibiashara, ofisini kwa Profesa Wajackoyah. Alinipa ofisi, akanipa wasaidizi, akanipa wanasheria, akanishauri. Huyu kule Kenya ni rafiki, sio tu ni profesa, huyu kwetu ni memba wa familia. Ndio sababu leo tuko naye hapa. Naomba kabla Lema hajaja kueleza mambo yake, naomba Watanzania wote tulioko mahali hapa, kwa kazi kubwa ambayo Profesa Wajackoyah alifanya kwetu wote, tumpigie makofi matatu ya shukrani. Tusiende hivyo. Haya, nitaanza nikisema moja, naanza pap pap pap, sawa? Moja. Asante sana Profesa, karibu Tanzania. Baadaye Lema atakukaribisha uzungumze. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimekubali Lema leo ndio mgeni wetu rasmi. Mimi nimekuta wameniwekea kiti kikubwa sana, nikasema jamani, mimi si askofu. Mimi niwekeeni viti vya kawaida tu, haya maviti makubwa makubwa mimi aha. Lakini nimekuta nimewekewa, nafanyaje? Lakini nimesema nimezunguka nchi nzima, nimezunguka nchi hii mara nyingi. Na jana nimemaliza ziara ya kanda ya Nyasa. Bado wiki ijayo tunaendelea nchi nzima. Haya mambo yetu ya ndani tutayatafutia nafasi nyingine. Kwa hiyo leo mimi sitakuwa mzungumzaji. Ambacho napenda kuambia Mheshimiwa Lema, nilimwambia Mheshimiwa Lissu Dar es Salaam, nimemwambia Mheshimiwa Wenje, na wengine bado wako nchi za nje ambao watakuja. Manake sio viongozi tu walikimbia, wako wafanyabiashara walikimbia. Kuna Roma Mkatoliki. Kwa hiyo wako watu wengi ambao walikimbia dhahama iliyokuwa katika nchi hii. Lema muda wote amekuwa ugaibuni, alikuwa anafuatilizia kwa karibu sana siasa za Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Lema anajua mambo mengi ndani ya nchi yetu kuliko hata wengine tulioko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, leo mkutano ni wako, karibu nyumbani. Una kazi.